Nilivyokabiliana na changamoto ya kufukuzwa kazi, kwanza nilikubali yale makosa nilifanya mimi na nilikuwa ninawajibika au ninalipa gharama za mimi kufanya makosa, na ndivyo ambapo nikafukuzwa kazi. Lakini kitu cha pili ambacho kilinisaidia kuweza kusimama vizuri baada ya kujua fine, nimefanya makosa na imebakia story kwamba nimefukuzwa kazi, lakini mlango mmoja unapokuwa umefungwa, kuna milango mingine 7 iko wazi inanisubiri nichague mlango mmoja niweze kuingia. Hicho kikanisaidia kupita katika hicho kipindi kigumu na kuona kwamba okay, kama imekwisha fine, nyingine inapatikana, na kweli ikapatikana. Hivyo basi usidharau kazi uliyokuwa nayo, usilete kiburi kwenye kazi, halafu fanya kazi kwa bidii. Ila somo kubwa nililojifunza katika kufukuzwa kwangu kazi ni kwamba usitegemee chanzo cha kipato kimoja, ni hatari.